Jonathan Sowah kuikosa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, ambapo mshambuliaji mpya wa Simba Sport Club Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga itakayopigwa Septemba 16, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni baada ya kufungiwa kufuatia kadi nyekundu iliyoonyeshwa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho yani CRDB msimu uliopita wakati akiwa na Singida Black Stars. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu, mchezaji anapopata kadi nyekundu katika michezo ya FA atatakiwa kutumikia adhabu hiyo kwenye mechi zinazofuata za mashindano ya ndani ikiwemo ligi kuu na pia Ngao ya Jamii. Kwa maana hiyo, Jonathan Sowah ataendelea kuitumikia kadi hiyo ambayo aliweza kuipata ambapo ilikuwa ni fainali za FA ambazo hapo ataweza kuitumikia bado mechi mbili, hivyo na kudai kwamba atakosa mchezo huo wa Ngao ya Jamii, huku akidai kwamba muuaji wa Yanga wanapishana mapema sana. Lakini katika adhabu hiyo ambayo bodi ya ligi waliweza kujibu kwa kudai kwamba kanuni zinaendelea zile zile, haziwezi kubadilishwa, basi wadau waliweza kujitokeza kudai kwamba hizi kanuni zingeweza kubadilishwa kwamba msimu unapoisha basi na hata hiyo kadi iweze kuwa imeisha, tuanze na maisha mengine, ila kuilaza kadi kutoka msimu mmoja mpaka msimu mwingine, basi kuna muda unaweza usiwatendee haki baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanasajiliwa. Kwa mfano, Jonathan Sowah alipata kadi nyekundu akiwa na timu ya Singida Black Stars, lakini tie kadi hiyo hiyo inaenda kuathiri klabu ya Simba Sport Club ambao hawakuhusika kwenye kupatikana kwa hiyo kadi. Hivyo sheria na kanuni hizo zingeweza kubadilishwa ili tuweze kuendana na matakwa na ulimwengu wa sasa. Hivyo Jonathan Sowah ataukosa mchezo huo rasmi ambao utakutanisha klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga kwenye kombe la Ngao ya Jamii ambao itafanyika Septemba 16. Hiyo yote ni kutokana na kuwa na kadi nyekundu ambayo aliipata wakati katika fainali ya mchezo wa FA ambao ulifanyika Zanzibar, na hapo kumfanya aweze kukaa nje kwa takriban mechi mbili, lakini mbili pamoja ya tatu na ile ambayo aliweza kuonyeshwa kadi akiwa na Singida Black Stars, na hilo linakuwa pigo la kwanza kabisa la Jonathan Sowah. Hivyo wadau kudai kwamba Jonathan Sowah anapishana mapema sana na klabu ya Yanga.